Bana, kama mnavyoona niko na mamangu hapa kijiweni, kama mnavyoona bado anatafuta riziki, lakini kubwa zaidi, hivi salamu ni lazima? Kwa sababu kuna mtu mwingine usipomsalimia ananuna, na mtu mwingine unaweza kumsalimia pia asitikie salamu yako. Je, tutapata maoni ya wadau? Je, salamu ni lazima? Kwa wewe unavyofikiria, wewe unafikiriaje? Mama, heshima yako mamangu. Heshima yako mamangu.
Marahaba za kwako.
Da, nzuri sana mamangu. Kwa mtu ambaye akufahamu anakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media, angependa kukujua wewe ni mama nani na unafanya biashara gani, kwa sababu biashara sasa hivi ni matangazo. Kuna mtu anaweza akaja hapa kukuona tu Selphix Media.
Kwa jina naitwa Mama Husna, niko mnada mpya,
Naam. Okay.
nauza makande.
Makande peke yake tu.
Nauza makande, miogo, kiazi cha kuchemsha na supu ya utumbo.
Okay. Bei imepoa au bei ya moto?
Bei imepoa poa kutokana na mazingira.
Au sio?
Mazingira yetu si kama unavyoyaona hapa.
Sahi sahi mamangu.
Tuko chini ya mti, hatuna mabanda.
Okay, okay. Okay, amila kwangu ni moja tu mamangu. Hivi salamu ni lazima kumsalimia mtu?
Ndiyo, salamu lazima kwa sababu salamu ni heshima ya mtu.
Okay. Usipomsalimia mtu kuna kitu kinapungukiwa?
Ndiyo, unapungukiwa, unakuwa huna heshima.
Heshima ni nini?
Heshima ni adabu.
Adabu ni nini?
Yaani adabu ni tuseme ni utu wa mtu.
Okay. Kwa hiyo kumpita mtu bila kumsalimia hiyo sio heshima.
Sio heshima na wala sio utu.
Vipi wale ambao wamenuniana hawasalimiani na ni majirani?
Hiyo inakuwa sio heshima na wala sio utu. Na hata kidini haipendezi.
Unawaambia Okay. Unawaambiaje sasa watu ambao hawasalimii watu?
Okay, napenda kuwasihi wao wanasalimiana na wasinuniane na wapendane.
Okay. Okay. Wewe ni kabila gani mamangu?
Mimi Mzigua.
Mzigua. Hebu wasalimie Wazigua kwa Kizigua.
Gonavi.
Gonavi. Maana bado nipo kijiweni na kubwa zaidi kama mnavyoona nimepata maoni ya mama yangu hapa, amekwambia kutomsalimia mtu ni ukosefu wa heshima. Yaani haiwezekani unampita mtu mzima afu msalimii, unampita mtu umsalimii. Hayo sio maadili ya Waafrika. Kama mnavyoona bado niko stendi, bado niko mnada mpya, na kubwa zaidi kama mnavyoona niko na kina mama, lazima tujue kwa sababu hawa ndio wametuleta duniani, yani hawa ndio wana pepo zetu. Mama, heshima yako. Kwema?
Kwema, uzima upo.
Da, Mungu ni mwema. Hebu mtazame basi mtazamaji wetu wa Selphix Media. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Halima Shabani.
Halima Shabani.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kongogo.
Kongogo. Ila sasa hivi uko mnada mpya.
Nipo mnada mpya ndio.
Kuna biashara ambayo unafanya hapa?
Ndio.
Biashara gani?
Mtindi na maziwa fresh.
Mtindi na maziwa freshi.
Ndio.
Okay. Nadhani mada yetu umeisikia mamangu.
Ndio.
Hivi kumsalimia mtu ni lazima?
Ni lazima msalimie, ukijikwaje?
Asa tuongelee sasa kwenye kutembea. Yaani tu kama hapa mtu kapita, ni lazima kumsalimia?
Lazima kumsalimia.
Okay.
Ndio.
Usipomsalimia kuna kitu unapungukiwa?
Napungukiwa ndio.
Kipi? Hebu niambie kitu gani ambacho unapungukiwa usipomsalimia mtu?
Kumsalimia mtu najisikia vibaya, kwa nini sijamsalimia?
Okay.
Alafu unapopita vile sio vizuri, na unaenda mbele unajikwaa, nani atakusaidia?
Okay. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo salamu ni lazima.
Salamu ni lazima.
Wewe watu wote ambao wanakuzunguka unawasalimia vizuri.
Unasalimia vizuri na nipo vizuri.
Hakuna hata mtu mmoja ambaye wewe uongei naye.
Hapana.
Au sio? Maana kina mama wengi mnaongoza kununiana na mama akikununia akakununia kweli.
Hapana.
Au sio?
Ndio.
Unawaambiaje sasa mama ambao hawa watu ambao wenyewe wanaona yule hata sipomsalimia kwani mimi napungukiwa kitu gani? Unawaambia nini?
Hapana, siwaambii chochote, nawatakia tu maisha mazuri na tuendelee kuishi na salama.
Au sio? E bana mamangu, mimi nashukuru kwa maoni yako. E bana mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona bado nipo kijiweni, bado naendelea kupata maoni ya wazee wetu, kwa maana tunajua salamu ni muhimu. Salamu kama wenyewe wanavyokuambia, salamu ndo kila kitu. Naomba nikae na mamangu hapo huko anaendelea kufanya biashara, watu waone pia kwamba watu hawajaja mjini kuuza sura. Mamangu, heshima yako.
Salama, kwema kabisa.
Kwema? Da, naona unapambana.
Sawa, ndiyo ya kienyeji.
Haya ndo maziwa ya mtindi. Hebu mfanya hivi kidogo hata kule mtazamaji wetu wa Selphix Media aone kabisa maziwa yanapatikana hapa.
Wow. Haya,
Kwa mtu ambaye labda akihitaji huduma ya maziwa yeye anakupataje mamangu?
naipata kwa namba ya simu labda
Ehe, ndio hiyo, hebu hitaji sasa.
0628 91 56 00.
Okay. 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 Mamangu, samani, hivi kumsalimia mtu ni lazima?
Sana desturi ya sisi wa Afrika lazima kusalimia mwenzio.
Okay.
Salamu ni nusu ya ile kutokujuana.
Okay, okay, okay.
Kwa hiyo utakapomsalimia mwenzio hata kama alikuwa na kinyongo nini na ameja anatoa moyo wake kidogo.
Naam. Naam. Okay.
Salamu ni lazima.
Okay. Unawaambia vipi watu ambao wanaamini salamu sio lazima?
Yaani salamu kwa kweli, yani salamu ni tuseme Salamu ni lazima, sio wala sema ni si hiari.
Okay.
Salamu ni lazima.
Okay.
Unajua unaweza kuwa mtu anapita vile hajakusalimia kaenda hapa na pale kajikwaa.
Naam.
Kwa hiyo pale unamwangalia unajua kwamba wacha akome. Sisi Waafrika wacha akome.
Okay.
Lakini kwa mzungu wanaona yeye kama kawaida hata siposalimiwa sawa, lakini sisi Waafrika salamu kwetu ni lazima.
Okay.
Sio kama ni hiari, ni lazima.
Okay.
Na alafu isitoshe hata kama mtu hawezi kusalimia, wai wewe kumsalimia unapata thawabu kwa dini yetu ya Kiislamu.
Okay. Okay.
Sijui wengine lakini.
Okay.
Maana dini yetu ya Kiislamu unaambiwa kwamba hata Bwana Mtume alikuwa anawahi wenzie kuwasalimia kuliko yeye kusalimiwa.
Okay.
Unaona ukikutana na mtu anataka kukununulia wewe msalimie, ushamnunulia kama akakununulia kusalimia, unakuta hata yeye mori unashuka jua kwamba mbona mtu kaninunia lakini ananisalimia. Kwa hiyo unakuta ile hasira unamshusha hasira.
Okay.
Asalamu tu.
Okay. Wewe mtu akikupita bila kusalimia unafanyaje?
Huwa anajisikia vibaya sana, naona kama kanidharau, si hajanithamini.
Okay. Okay.
Lakini akinisalimia, mashallah kwa kweli mimi mwenyewe nafarijika.
Au sio?
Ndio.
Kuna mtu ambaye mtaani kwako huongei naye?
Hapana. Mimi hapana, ambaye atuongee kabisa.
Yaani bana tumenuniana, wewe paka kufa yani mimi siongei na wewe.
Kabisa. Ila mimi sasa mimi moyo wangu ulio upo sijui nimetolewa nyongo kidogo yani.
Okay.
Mimi mtu anaweza tukagombana naye muda huo, lakini muda huo sasa hiyo salamu kila kitu anaweza kanuna, lakini nikamsalimia mpaka nikaona kwamba katabasamu, naona kwamba mambo yameisha.
Okay.
Mimi napenda amani.
Unawaambiaje sasa watu ambao hawasalimii watu, wengine ni watoto wadogo hawasalimii watu wazima?
Heshima mbaya. Kwanza hiyo sio desturi ya mila yetu. Heshima ni mbaya.
Okay.
Ndio.
Bana, kila mzazi ambaye anaongea naye anakuambia salamu ni lazima. Sasa wewe ambaye unaamini salamu sio lazima, nadhani ushapewa maneno na wazazi wetu. Yaani hawa ni wazazi wetu kwa sababu unaambiwa pepo nusu pepo, yani mama ndo pepo ya duniani. Mimi wananiita Joakim Mushi ama baba zenu, nilikuwa kijiweni. Kubwa zaidi nauliza, hivi salamu ni lazima? Na kama sio lazima ni kwa nini? Na kama ni lazima pia ni kwa nini? E bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona niko na mjomba wangu hapa, atatoa maoni. Kwa sababu gani? Sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, kuna watu wa vijana wasalimii wazee, yani heshima imepungua kwenye jamii yetu. Na mada inasema hivi, hivi salamu ni lazima? Bro, mambo ni vipi?
Safi kama kawaida, maisha kama Mungu anavyojalia.
Kama kawaida, maisha naona tunapambana bado, mtaji afya.
Kweli.
Hivi mjomba wangu, wewe unavyofikiri salamu ni lazima? Yani kumsalimia mtu ni lazima?
Salamu ni hekima, salamu sio lazima kama tunavyozungumzia. Salamu ni utu wa mafunzo ya kutoka ulipotoka kwao, iza nyumbani kwa wazazi wako na nini. Ile salamu ni mojawapo ya wewe ambayo ni mgeni kwangu kufahamiana kutokana na ile salamu.
Sure. Sawa sawa. Unawaambiaje vijana ambao wanaamini kwamba salamu zilikuwa ni za wazee wa zamani?
Hapana, mimi la kuwaambia, nawaambia wanaenda na utandawazi, na utandawazi utawafanya warudi katika haya matatizo tunayoyasema, mfano ya kuumia pasipo kujitambua, umeumia na nini.
Sure. Sure. Unawaambiaje vijana ambao yani yeye baadaye amsalimie mtu mzima, yani salamu inayostahili anamwambia labda mambo vipi?
Ile ni makuzi ya kama mtoto wa mtaani, kwa sababu hana ile hekima ya baba na mama.
Okay. Okay, sure. Sure. Wewe kuna mtu ambaye usalimiani naye?
Mi siwezi kuacha kusalimiana na mtu kama tuko onana, tukionana mi siwezi kuacha kusalimia au tukipishana.
Okay.
Nitatoa ile kauli, aitike asipoitika juu ya moyo wake.
Okay. Okay. Neno moja la mwisho unawaambia nini vijana?
Mimi nawaambia wajirudi, wasiangalie kwamba utandawazi ndio mzuri, waangalie na mambo ya kale, wazazi wetu wametokea wapi na wanafanya nini, na sisi ambao tuliozaliwa na hao wazazi tuna hekima kiasi gani.
Okay. Okay. Bana, nadhani mjomba wangu hapa ameongea vitu muhimu sana, vitu point sana, lakini kubwa zaidi vijana, salamu ni muhimu. Unaweza usimsalimie mtu ukampita alafu mbele ukaumia, nani atakusaidia?
Ukaumia.
Lakini bado sijamalizana na mjomba wangu hapa, ngoja naye nipate maoni yake. Je, yeye anaonaje ama anashauri nini vijana wa sasa hivi? Mjomba, salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Hili bwana Twaibu.
Heri kaifa. Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media, angependa kukujua kwa majina, wanakuita nani?
Mimi bwana naitwa Yusufu Juma.
Okay, Yusuf Juma.
Yusufu Juma.
Mjomba wangu, hivi salamu ni lazima?
Salamu ni lazima kwa sababu gani? Ina maana hiyo ni lazima, huwezi kupita bila kumsalimia mtu. Wewe msalimie anyamaze, lakini sio Umpite mtu bila salamu.
Okay. Okay.
Salamu ni lazima sana tu.
Okay. Unawaambiaje wale ambao hawasalimiani na wameapa kabisa, mimi sikusalimii mpaka nakufa?
Hao sio. Sasa hao sio, ina maana iko ni kinyume cha sheria.
Okay.
Huo sio ubinadamu, kwa sababu si binadamu wote ni sawa.
Okay. Okay.
Kwanza anayekuchukia ndo mpende sana tu. Anayekuchukia ndo mpende sana tu.
Wewe anayekuchukia unampenda?
Sana tu, nampenda sana.
Ni watu wangapi wanakuchukia mtaani kwako?
Wengi.
Na wote unawapenda?
Na wote nawapenda.
Wote unawasalimia?
Yaani nawasalimia.
Bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, mjomba wangu hapa anakuambia ana maadui kibao lakini wote anawapenda.
Lakini wote nawapenda.
Sasa neno moja la mwisho unawaambia nini watu ambao mtu anampita mtu amsalimii, yani anamchukulia tu kawaida?
Mimi nawaambia bana, kauli ya mwisho nawaambia bana, hiyo sio desturi nzuri.
Okay.
Yaani ina maana kumpita mtu bila kumsalimia sio. Hata kama mmegombana naye msalimie, yeye akatae, anyamaze, lakini wewe msalimie.
Okay. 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 Wewe ni kabila gani mjomba wangu?
Ndo kauli. Mimi bana, mimi Burunge.
Mbulunge. Hebu wasalimie watazamaji wetu wa Selphix Media Kibulunge.
Hiyo inaitwa dolese haka.
Dolesi haka. Bana, nimekusalimia Kibulunge na mimi Dolesi haka.
Se haka.
Mjomba wangu amekwambia kumpita mtu bila salamu, hayo ni makosa makubwa.
Ni makosa makubwa sana tu.
Ni makosa makubwa sana. Vijana, tuache, tubadilike vijana, tuendelee kusalimia wazee wetu kwa sababu wazee wetu ndio pepo yetu.
Tubadilike. Tubadilike.
Tuache utandawazi kwa sababu hivi vitu vilikuwepo hata kabla yetu, lakini salamu ndo kitu cha muhimu. Mimi wananiita Joakim Mushi, mimi wananiita baba zenu. Nilikuwepo kijiweni. Kubwa zaidi, hivi salamu ni lazima? Wewe unavyofikiri? Mimi nafikiri ni lazima, na wazee wangu wanakuambia ni lazima. Wewe je? Bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona tupo kwa mama ambao wenyewe ni wapambanaji, yani wao wameacha vitanda, wameacha kila kitu, wamedamka kuja kupambana, wakati kuna vijana wao sasa hivi wamelala, wanaperuzi, wana score tu, hawana hata habari. Madam, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kaifa?
Twaib.
Kwa majina wanakuita nani? Mama nani? Maarufu kama mama nani hapa mtaani?
Mama Saidi.
Mama Side. Mama Saidi, hivi salamu ni lazima? Yaani kumsalimia mtu ni lazima?
Ni lazima ndio.
Kwa nini? Yaani kwa nini ni lazima? Kwani usipomsalimia kuna kitu utapungukiwa?
Hamna utakachopungukiwa, lakini ni lazima tu ile heshima kumsalimia mtu.
Okay. Kuchukiangalia kwenye mataifa, baadhi ya mataifa ambayo yameendelea, wenzetu hawana huo muda kwa sababu wanakuambia kumsalimia mtu pia kuna baadhi ya vitu unapunguza, hata kama safari yako kuna dakika unazipunguza za kuwahi. Hii imekaaje kwako? Yaani mtu umekutana naye barabarani, mnaweza siku za nyumbani, wewe unaichukulia ni lazima?
Ni lazima ndio.
Au sio?
Eh.
Wewe watu wote unasalimiana nao.
Mi nasalimia kila mtu.
Hakuna mtu ambaye umenuniana naye.
Hapana.
Hakuna mtu ambaye umekaa naye hapo, mimi sitokusalimia mpaka nakufa.
Siwezi kufanya hivyo.
Unawaambiaje sasa watu ambao wamewekeana nadhiri hizo kwamba mimi sikusalimii mpaka nakufa na ni majirani?
Sio vizuri.
Okay. Unawaambiaje sasa?
Watu wapendane tu.
Okay. Wewe unapendana na watu?
Sana.
Au sio? Eh bana, Mama Side ana bana mtu anakuambia yeye anapendana na watu. Pembeni yangu ama kushoto kwangu niko na madam ana score lakini yuko makini. Madam, how are you? Madam, wewe ni kabila gani? Wewe kabila gani?
Mimi Mgogo.
Wewe Mgogo, Mbukwenyi, Solo wenyu, Wasinyuka, Wanongo.
Mbuka. Ali. Wela. Sanu.
Eh bana, napenda sana anapofurahi. Lakini kubwa zaidi ni ile ile. Hivi salamu ni lazima?
Lazima.
Kwa nini ni lazima?
Lazima tu.
Yaani kwa nini? Yaani kwa nini? Au ni vitu ambavyo tumezaliwa tumevikuta na sisi tunaviendeleza. Ni sasa sana ile story anakuambia.
Yani mtu kama hivi ukipita ukamsalimia, yani ni kama kitu heshima fulani hivi.
Okay. Kwa hiyo usipompita, yaani ukipita bila kumsalimia Sasa akijisikia vibaya wewe inakuuma nini au inakuhusu nini?
Atajisikia vibaya. Hainiumi. Hainiumi lakini ni hivyo yani.
Au sio? Wewe toka umekua mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye usalimiani naye kabisa.
Nasalimiana nao.
Kweli? Tutaenda mtaani ujue. Alafu tutauliza, unaweza shangaa tu jirani yako wenyewe uongei naye.
Twende. Twende.
Kweli?
Aka mimi naongea nao wote.
Na au sio? Unawaambia nini sasa watu ambao hawasalimiani?
Mimi naambia tu wasalimie watu.
Au sio? Hebu wasalimie kwa Kigogo.
Wagogoa yangu Mbukwenyi.
Mama Side, hebu wasalimie kikabila chako, kama ni Kirangi, kama ni Kihehe, kama ni Kinyamwezi, hebu wasalimie basi ndugu zako kule wakuone Mama Side. Mama Side. Jamani, Mama Side ana furaha lakini mpaka awasalimie. Kama ni Kirangi basi mimi nahitaji leo awasalimie. Au ndo huyo awasalimiagi watu?
Anasalimia.
Mama Side, hebu wasalimie basi watu.
Ah.
Mama Side, umesema wewe unasalimia watu.
Aya, huku mwingine anauliza walimpima.
Mbona Mama Side hataki kusalimia watu? Mama Side, hebu basi wasalimie.
Mama Side anaonyesha kabisa yeye ni mtu ambaye hasalimiani na watu. Yaani hasalimiani na watu kabisa kwa sababu hadi watazamaji wetu hataki kuwasalimia. Watazamaji basi wasalimie. Wasalimie Mama Side. Kama ni Kirangi, kama ni Kisukuma, kama ni wasalimie. Salimie Kondoa. Aka jamani, Warangi wenzangu ni Jore, Masare, Masare. Mama Side hataki kuwasalimia. Na mimi madangu nasema hivi kumsalimia mtu ni lazima? Kwa Mama Side nadhani ashapatisha jibu kwamba sio lazima. Ndio maana hataki hata kuwasalimia. Au unasemaje?
Ni lazima.
Ah, basi wasalimie basi. Wasalimie wa nyumbani wakai.
Anaona aibu.
Mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona Mama Side anacheka tu. Namwambia asalimie ndugu zake, anacheka. Ni Kondoa ipi? Mjini ama vijijini?
Vijijini.
Kondoa ipi sasa? Kelema, Palanga, Aneti, Mtungutu au ipi?
Haubi.
Haubi. Eh bana, Waubi wanasemaje vile kwa Kirangi? Aka jamani.
Kai.
Wakai, aka jamani, Masare ni hayo tu. Bye bye.